لبيك ثار الله، نحن مبرة.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi ja'ala alhamda miftahan li dhikri wa khalaqa al-ashya'a natiqatan bihamdihi wa shukri. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidi wa maulaya sayyidul kainati Abul Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathiran.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani, sala na salam zetu ziwafikie mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kizazi chake kitukufu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekifanya kuwa ndio sababu ya pekee ya kuwaunganisha waja naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ali Imran aya ya 85, akisema Mwenyezi Mungu baada a'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa man yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, yule ambaye atakayetafuta kuifuata dini isiyokuwa ya Uislamu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomkubalia chochote, na mtu huyu huko akhera atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamepata hasara, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na asitufanye miongoni mwa wenye kupata hasara siku ya akhera. Pia kutokana na maneno ya Imam Jafar Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam, Allahumma salli ala
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
akizungumza hiyo hiyo dini na umuhimu wake akisema kwamba alaikum bitafaquhi fi dinillah, ni juu yenu nyinyi kusoma kwa kina na kwa mapana yote ama kwa usahihi ipasavyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala takunu a'raban, na jitahidini msije mkawa a'raban, ni jamii ya watu iliyokuwa wajinga na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo kwa ufupi, msiwe wajinga katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi jitahidini na msome. Fa innahu man lam yatafaqah fi dinillah, yule ambaye hakuisoma dini ya Mwenyezi Mungu, hakuijua ipasavyo dini ya Mwenyezi Mungu, lam yandhurillahu ilayhi yawmal qiyama, Mwenyezi Mungu siku ya kiyama hatomtazama. Maana yake hatozipata rehma na thawabu za Mwenyezi Mungu siku ya kiyama. Walam yuzakki lahu amalan, vile vile Mwenyezi Mungu hato itakasa amali yoyote yake ambaye ameitenda katika dunia hii pasina ya muongozo na maarifa kutoka katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kutokana na utangulizi huu ambao moja kwa moja unatuonyesha umuhimu wa kuifahamu dini, basi tujue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatueleza kwamba dini ni mambo mawili. Innama dinu mina rabbi, dini ni inatoka kwa Mola Allah subhanahu wa ta'ala. Amruhu wa nahyuhu, dini ni mambo mawili. Dini ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini ni makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapozungumza ama Mtume anaposema maamrisho na makatazo, anakusudia maamrisho, matendo au mambo yoyote yale ambayo ndani yake yanapatikana manufaa, yanapatikana wema. Makatazo ni jumla ya mambo yote yale ambayo ndani yake hakuna manufaa, hakuna jema. Sasa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jumla ya mambo haya mawili. Matendo yetu sisi wanadamu, hukumu ya matendo yetu yanazunguka katika misingi hii mikuu miwili, maamrisho na makatazo. Na katika misingi hii miwili vinazalika ama zinazalika hukumu nne, ambazo hukumu hizi nne ni wajibu wa kila Muislamu, ni wajibu wa kila mfuasi wa Ahlul Bait alayhi afdal salatu wassalam kuweza kuzitambua, kwa sababu maisha yake yote yanazunguka baina ya hizi hukumu nne. Na unapokosa kuzijua hizi hukumu nne, labda tu iwe ni nje ya uwezo wako, lakini ndani ya uwezo wako ndipo tunaporudi katika natija ile aya aliyosema Mwenyezi Mungu, ambaye atakaifata dini isiyokuwa ya Allah siku ya Kiyama atakuwa ni katika wenye hasara. Usipojua hizi hukumu nne, basi wewe siku ya Kiyama una hasara, kwa sababu maisha yako yote utayavuruga, hautokwenda kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka uende, kama tutakavyoeleza katika hadithi zitakazofuata. Hukumu hizi nne Imam Ridha alayhi afdalu salatu wassalam, Allahumma salli ala Muhammad, akazifafanua, ambazo zinatoka katika maamrisho na makatazo. Msingi ni mambo mawili, ni maamrisho. Kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisha fanya, kila kizuri alichokuamrisha Mwenyezi Mungu ufanye kinaingia katika maamrisho. Kila kibaya ambacho Mwenyezi Mungu amekukataza usifanye kinaingia katika makatazo. Katika haya maamrisho na makatazo panazalika hukumu nne. Anasema Imam Ridha, inna Allaha naha an ashiyaa laysa nahya haramin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza vitu, lakini katazo lisilo la haramu, bal i'afatin wa karaha, isipokuwa amekataza katazo la chukizo. Kwa hiyo tunapata kwamba katika makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuna makatazo ya aina mbili. Tuna katazo ambalo ni haramu na tuna katazo ambalo si haramu. Haramu maana yake ni nini? Haramu ni kitendo ambacho ukikifanya utastahiki adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na adhabu hiyo inaweza ikawa ni hapa duniani, inaweza ikawa ni katika ulimwengu wa barzakh, kaburini, inaweza ikawa vile vile ni siku ya Kiyama. Kuna ambao akitenda dhambi ya haramu anapata madhara yake hapa hapa duniani, Na imamu anatufundisha huyu ambaye atakayeadhibiwa hapa duniani basi akhera hawezi kuadhibiwa, sababu Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, hadhulumu, hawezi akakuadhibu mara mbili katika kosa hili moja. Kifupi ni kwamba katika makatazo ya Mwenyezi Mungu kuna makatazo ambayo ni lazima uyaache, kwa sababu usipoyaacha utapata adhabu. Na kuna makatazo ambayo sio lazima, ni karaha, inachukiza tu, usifanye. Usipofanya ni vizuri, na ukifanya hakuna dhambi. Akaendelea kufafanua imamu akasema, wa amara bi ashiyaa laysa bi amrin fardhin wala wajibin bal amrin fadlin wa rujhan. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha mambo ama vitu, lakini amri ambayo si ya lazima, si ya wajibu, isipokuwa ni amri yenye kuonyesha fadhila na ubora. Yani katika yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaposikia kwamba maamrisho ya Mwenyezi Mungu, ujue ndani yake kuna maamrisho ni lazima kuyatekeleza. Amrisho hili usipolitekeleza ndipo ambapo utapata adhabu. Mfano wake ni kusimamisha swala tano. Hii ni faradhi, ni wajibu. Usipotekeleza hii amri hii na nyinginezo ambazo ni amri za wajibu, kwa hiari yako utapata kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima katika dunia hii ama kesho akhera. Lakini kuna mengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha fanya, lakini amri ile si ya lazima. Maana yake ukikifanya kile kitu ni bora, na ukikiacha pia hatokuuliza kwa nini umekiacha, isipokuwa itakuwa ni kwa upande mwingine itakuwa ni hasara kwa sababu itakuwa imekupunguzia fadhila na ubora katika matendo yako. Kwa hivyo matendo yetu yote ya kila siku yanazunguka katika mambo makuu mawili. Yanazunguka katika maamrisho, yanazunguka katika makatazo. Maamrisho ima yawe ni maamrisho ya wajibu, ni lazima uyatekeleze, ama sio ya wajibu, ni ruksa kuacha kutokutekeleza, na ukitekeleza ni bora zaidi, utapata thawabu. Hivyo hivyo makatazo, kuna makatazo ambayo ni lazima kuyaacha. Usipoyaacha kwa hiari yako utapata adhabu, na kuna mengine sio lazima kuyaacha, ni chukizo, ukiacha ni bora zaidi. Haya ni wajibu kwa kila Muislamu kuyajua, na ndio yale aliyozungumzia Mtume akisema kwamba talabul ilmi, kuitafuta elimu, faridhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Kuitafuta elimu ni faradhi, ni lazima kwa kila Muislamu wa kiume na wa kike. Elimu hiyo ni kujua ni mambo gani kwako ni lazima na ni mambo gani kwako si lazima kuyafanya, ni yapi ni lazima kuacha na yapi ni si lazima kuyaacha. Yani kwa lugha nyingine, lipi ni wajibu, lipi ni mustahabu, lipi ni haramu, lipi ni makuruhu. Usipoyajua haya utavuruga maisha, hautokwenda katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka uwepo. Mwisho akamalizia imamu akisema kwamba thumma rakhasa fi dhalika lilma'luli wa ghairi lma'luli, baada ya kuwa ameshakusha bainisha hukumu za matendo, hukumu ambazo zitaambatana na matendo yako ni hizi nne, kisha akaleta ruhusa. Dini ni wepesi, dini sio uzito, wala dini sio kukandamiza. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, maimamu watukufu alayhim afdalu salatu wassalam, katika adabu ya kufikisha dini wanasema kwamba yasiru wala tuasiru, fanyeni wepesi na wala msifanye uzito, kwa sababu dini ya Mwenyezi Mungu dini ni nyepesi.
Kuna ambaye ana uwezo wa kutekeleza haya maamrisho na kuna ambaye hanakosa uwezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kadri ya uwezo wa mtu akafanya ruhusa. Kuna ambaye kwake si ruhusa kabisa kuacha, lakini kuna mwingine ni ruhusa hata kuiacha ile wajibu na hata ile haramu. Imam Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam Allahumma salli ala Muhammad, akibainisha hii sura ya ruhusa akasema kwamba annasu maamurun wa manhiyun, kama tulivyoona watu wameamrishwa kwa sababu dini ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu, wa manhiyun, na wamekatazwa kwa sababu dini ni makatazo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wajibu wako ikiwa ni kutekeleza, tekeleza. Wajibu wako ikiwa ni kuacha, acha. Lakini waman kana lahu udhurun adharahu Allah, ama yule ambaye atakayekuwa na udhuru, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali udhuru wake. Na katika moja ya udhuru ama mambo ambayo yanakufanya unakuwa na ruksa katika hizi wajibu hasa hasa na muharramat, ni kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, umma wangu umeepushwa na mambo tisa. Katika haya tisa tutayataja haya kadhaa ambayo ndio muhimu zaidi. Umma umeepushwa na mambo tisa. La kwanza ni khata, kosa. Na kosa maana yake ni kufanya pasina kukusudia. Ilikuwa ni wajibu kuswali salatu subuhi, lakini bila kukusudia umeponyoka, haukuswali. Mwenyezi Mungu hawezi kukuadhibu kwa sababu umefanya makosa, sio makusudi. Hii ni ya kwanza. Ya pili, wanisianu, ni wajibu kwako wewe kuswali, lakini umesahau. Umesahau kabisa, huko na shughuli zako nyingine, jambo lako lingine, muda wa sala umepita, na hata pengine umepita moja kwa moja kabisa mpaka ukaingia muda wa swala nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataweza kukuadhibu kwa sababu umesahau na haukufanya makusudi. Wama ukrihu alayhi, umelazimishwa jambo ambalo lilikuwa ni haramu kulifanya, lakini akatokea aliyetokea akakulazimisha ukalifanya lile jambo. Ni haramu kwa sababu utaadhibiwa, lakini umelifanya pasina ya kusudio, pasina ya khiari yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukuadhibu. Wama la ya'lamun, na yale ambayo hawayajui. Pengine kabla ya mazungumzo haya ulikuwa hujui kama hukumu ziko katika sura hii, ulikuwa hujui unapaswa kutekeleza kwa sura hii na haupaswi kutekeleza kwa sura hii. Ikawa siku zako zote unaswali, lakini kumbe kuna kitu muhimu unakiacha katika swala. Mfano, swala hii tunaiswali kila siku. Hii swala inasimamishwa na misingi mikuu mitatu. Katika hii misingi mikuu mitatu inafuata mingine minne na mingine mingi ambayo imetajwa katika mafundisho ya maimamu wetu watukufu alayhim afdalu salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hii mitatu, imamu anasema kwamba swala ni mambo matatu makuu. Kwanza ni tahara, pili ni rukuu, tatu ni sujud. Hivi vitu vikuu vitatu ndio vimebeba swala. Haukutimiza rukuu yako, hauna swala. Na rukuu sio kile kitendo cha kuinama tu, ni kitendo cha kuinama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na upate kutekeleza maneno haya subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, ama subhanallah mara tatu. Hivi ndio umetimiza rukuu. Sasa pengine ulikuwa haujui hili, ikawa kwenye rukuu yako unakwenda tu subhana rabbil azim, unaamka huyo, au wakati mwingine hata hauitimizi vizuri, au ikawa ni kwenye sujud, nguzo ya pili. Sujud Kama haikutimia sijida yako, swala inaharibika. Na sijida ziko mbili katika swala, na ili sijida itimie inategemea mambo mawili. La kwanza ni paji la uso na pua yako ikae katika sehemu ambayo unasujudia, na ya pili ni ile dhikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sujudu. Vikitimia hivyo, sijida yako inakuwa imetimia. Sasa inawezekana mtu alikuwa hajui kwamba pua pia ina uhusiano na paji la uso, ndipo sujudi inakamilika. Na utamke ile dhikri kwa utulivu, ndipo sujudi inakamilika. Alikuwa hajui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akamwadhibu akamkatalia ibada yake kwa sababu alikuwa hajui. Vile vile ya tatu ni tahara. Tahara ima ni ghusli ama ni wudhu ama ni tayamam katika dharura, pamoja na kuzingatia vipengele vyake ambavyo vinaikamilisha wudhu. Sasa mtu alikuwa hajui kitu kama hichi na vinginevyo vingi ambavyo vinaitengeneza swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akamwadhibu mtu huyu kwa sababu alikuwa hajui. Na mengineyo mengi ambaye ni katika wajibati na muharamati, mustahabati na makruhati, mtu alikuwa hayajui, anayafanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomwadhibu. Na ya mwisho, mawili ya mwisho, wama la yutiqun, ambaye hawayawezi. Kwenye kurukuu ambaye ni msingi katika swala, ni lazima uiname, lakini kutokana na kuishi kwa muda mrefu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakuruzuku umri, inafikia katika hatua huwezi tena kurukuu kama wanavyorukuu watu wengine, wala huwezi kusujudu kama wanavyosujudu watu wengine. Wakati mwingine pia huwezi hata kusimama kabisa kama wanavyosimama watu wengine, kwa sababu ni sharti usimame katika swala, ili huna uwezo nalo. Mwenyezi Mungu hawezi kuacha kuipokea swala kwa sababu ya kushindwa kutekeleza nini? Rukuu ama sujudu, ili atakusamehe, ndio akampa udhuru mwingine akae, ama ikiwezekana alale, ama ikiwezekana tu afanye atakayofanya, ili mradi afanye hata kwa ishara atekeleze ile ibada. Kwa hiyo jambo ambalo pia huliwezi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukuadhibu kwalo. Wamathuru ilaihi, ya mwisho, na katika mambo ambaye umedharurika. Kwa lugha nyepesi, mambo haya ambayo ndani yake kuna ruksa na kuna udhuru ni jambo ambalo haliko ndani ya uwezo wako, kwa sababu Imamu anatufundisha kwamba katika jambo ambalo haliko ndani ya uwezo wako, hilo ni deni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo ambalo lipo ndani ya uwezo wako, hilo ni jukumu lako, utalibeba mwenyewe. Sasa ikiwa umedharurika, wakati wa swala umeingia kwa dharura ambayo unaijua wewe mwenyewe na Mwenyezi Mungu, ukashindwa kusali katika wakati ule, Mwenyezi Mungu hatokuadhibu kwa kuacha swala wakati ule kutokana na hiyo dharura. Na hata kama utapita wakati wa swala, pia Mwenyezi Mungu pia hatokuadhibu, kwa sababu wakati huo wewe si wajibu kwako kufanya, kwa sababu iko nje ya uwezo wako. Hivyo maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na makatazo yake katika vigawanyo vyake vinne ni wajibu kuvitekeleza katika hali ambayo una khiari, una uwezo. Nje ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa ruksa. Haya ni muhimu kuyajua, kwa sababu ukishindwa kuyajua hautopata kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vizuri ipasavyo. Ama hoja kwa kukazia tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii itakuwa ni hoja kwa yule aliyefikiwa na ujumbe huu ama na maarifa haya. Inna Allaha ihtajja ala nnasi bima atahum wa arrafahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhoji ama atawahoji watu kwa yale ambayo amewapa na kuwafahamisha. Kwa hiyo japo dini ya Mwenyezi Mungu ni maamrisho na makatazo, lakini hayakukufikia, na si tu hayakukufikia, yamekufikia lakini haukufahamu ukakinaika, kwa Mwenyezi Mungu hamna hoja. Lakini pale tu utakapojua na kuelewa, ndipo ambapo kalamu pia kuandika itaanza kufanya kazi. Na ndio maana tunaambiwa ni lazima kuitafuta dini yako, jua. Imamu anatuambia tenga hata lisali moja kwa wiki. Inawezekana wiki nzima uko na shughuli. Siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa ndio siku ya kupumzika, jenga lisali moja, jifunze dini yako, jifunze mambo ambayo ni wajibu, jifunze mambo ambayo ni haramu, jifunze ambayo ni ya mustahabu, jifunze ambayo ni makruhat, na jifunze wadhifa wako katika hayo mambo. Suali ni nini hekima ya maamrisho na makatazo? Au kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha vitu hivi fanyeni ni lazima, hivi si lazima, hivi acheni ni lazima kuacha, hivi si lazima kuacha? Kwa ufupi kabisa, Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam anafafanua, anasema: ayuhan nas, enyi watu, inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lamma khalaqa khalqahu, baada ya kuumba viumbe vyake ambaye ni sisi, arada an yakunu ala adabi rafia, Mwenyezi Mungu baada ya kutuumba, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu tuwe katika adabu za hali ya juu nzuri, wa akhlaqin sharifa, na tuwe katika tabia bora nzuri. Haya ni malengo ya Mwenyezi Mungu. Kwa lugha nyingine, tupo hapa duniani kuishi katika utaratibu mzuri wa kiadabu, adabu ambazo anatufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuishi katika utaratibu mzuri wa tabia njema, tabia njema ambazo anatufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa'alima annahum lam yakunu kadhalika illa bi an yu'arrifahum ma lahum wa ma alayhim, ili tuwe na adabu za hali ya juu bora na tuwe na tabia njema, maisha yaweze kuwa mazuri baina ya sisi kwa sisi na baina ya sisi na viumbe wengine. Mwenyezi Mungu akajua kabisa ni lazima atubainishie vitu viwili, malahum, ambavyo kwetu sisi ni bora na ambavyo si bora. Vilivyo bora tushikamane navyo na tutendeane sisi kwa sisi, na ambavyo si bora tuviache, tuviepuke na tukatazane. Wataarifu la yakuna illa bil amri wan nahi, na ile tufahamishe ni lazima atuamrishe na atukataze. Kwa hiyo kule kutufahamisha kutatimia katika kutuamrisha fanyeni haya, na katika kutukataza achaneni na haya. Wal amru wan nahyu la yajtami'ani illa bil wa'di wal wa'id. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia toa sadaka? Sadaka inaepusha kifo kibaya. Sadaka inaongeza riziki. Sadaka inaongeza umri. Sadaka inajenga mapenzi. Hizi faida ni za nini? Hizi faida ni kwa ajili ya kumhamasisha huyu mtu kutekeleza yale maamrisho. Kwa hiyo maamrisho hayatimii isipokuwa kwa ahadi nzuri ya kutekeleza yale maamrisho, na makatazo vile vile hayatimii isipokuwa kwa kuahidiwa jambo baya endapo utapofanya lile katazo. Walwa'du walwa'idi la yakuna illa bitarghibi walwa'idi la yakuna illa bitarhib. Na vile vile jambo zuri la kuhamasishwa aliwi isipokuwa lazima upambiwe. Na ndio maana hata tunapoambiwa bwana fanyeni mambo mazuri, peponi mtapata kila mtakacho, mtaishi maisha ya hali ya juu, na hata duniani fanyeni hivi mtapata hivi na hivi, ni kumhamasisha mtu ili avutike kuyafanya yale mazuri. Na unapoambiwa utaadhibiwa, katika dua Kumeli tunasoma Mwenyezi Mungu tusamehe madhambi ambayo yanashusha mabalaa.
Yanaondoa baraka na rehma. Hizi isharati tunazopewa ni kwa ajili ya kutuhamasisha kutokuyaendea haya makatazo, kwa sababu mtakapoyafanya haya makatazo mtakumbana na hivi vitu. Kwa hiyo hikma ya kupambiwa mazuri ni ili uyafanye, na hikma ya kuonyeshwa mabaya ni ili muachane na yale makatazo. Hii ndiyo hikma ya maamrisho na makatazo. Ni nini kinachohitajika baada ya kuyafahamu haya? Kuna mambo makuu mawili. Kwanza kabisa, Imamu anatufundisha kuweni na ikhlas katika matendo yenu, kuweni na nia. Nia maana yake, anatufundisha Imamu, ni kukusudia kufanya jambo kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani haya maamrisho ikiwa ni maamrisho ya wajibu, sasa ili uweze kupata zile thawabu za Mwenyezi Mungu, ikiwa ni maamrisho ya wajibu, kusudia kuutekeleza ule wajibu kwa ajili ya kumridhisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata likiwa si la wajibu, jambo zuri unalifanya pia vile vile likusudie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Likiwa ni jambo baya la haramu, liache kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata likiwa ni la makuruhu, halipendezi, ni chukizo, liache pia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamuhusia Abu Dharr, anamwambia ya Aba Dharr, ewe Abu Dharr, liyakunu laka fi kulli shay'in niyya, katika kila kitu kuwa na nia, kusudia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata fi naumi wal akl, hata katika kula na kulala. Kila kitu unakwenda katika majlisi kusudia kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakwenda uwani kusudia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakaa kusikiliza majlisi kusudia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapotoka nje ya wasifu huu, Imamu anakusifia anasema unakuwa ni ghafil, ni mtu aliyeghafilika. Sasa ili uzipate hizi thawabu za maamrisho na makatazo ya Mwenyezi Mungu, ni sharti umuhusishe Mwenyezi Mungu katika vitu hivi. Mkusudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusudia kuvifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hikma nyingine ni kwamba utakapomtanguliza Mungu, utakapokuwa umekusudia kwa ajili ya Allah, maana yake itakuwa ni wepesi wewe kuachana na makatazo, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi nini? Hapendi maovu, hutoweza kuyafanya maovu. Na hata yale ambayo ni machukizo utajitahidi kuyaacha, kwa sababu pia Mwenyezi Mungu hapendi nini? Machukizo, japo ni ruksa. La budda lil abdi min khalisi niyya fi kulli harakatin wa sukun, pana budi ya mja kuwa na nia safi. Na nia safi maana yake ni kulitanguliza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ukifanya hivi unakuwa umepata zile baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutekeleza maamrisho yake na makatazo yake. Ama Zainab salamullahi alaiha, Allahumma salli ala, amezaliwa mwezi wa Jumada Thani, mwezi wa Jumada ya pili. Sasa kumbuki ndo kwa Kiswahili unakuwa ni mfungo ngapi, tutasaidiana huko. Lakini amezaliwa katika mwezi kama huu tarehe 5, mwaka ni wa 5, katika maelezo mengine mwaka ni wa 6 Hijiria. Kwa ufupi kabisa, Bibi Zainab wakati amezaliwa, baadhi ya mapokezi anasema kwamba Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha Allahumma salli, alipojifungua Bibi Zainab Akamkabidhi Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam aweze kumpatia jina. Lakini kwa ile heshima na makuzi mema ambayo Amirul Mu'minina amelelewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akakataa kumtangulia Mtume Muhammad katika kumpa jina Bibi Zainab. Kwa hiyo akamsubiri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na alipokuja bwana Mtume na kupata bishara kwamba amepata mjukuu wa tatu kutoka kwa binti yake ambaye ni Zainab, ndipo yeye akampa ili jina Zainab. Sasa kilugha na baadhi ya mapokezi, Zainab imetajwa na maana nyingi. Nimechukua maana mbili. Kwanza kilugha anasema Zainab ni jina la mti mzuri ambao una mandhari mazuri, muonekano mzuri, na vile vile unatoa harufu nzuri. Allahumma salli ala Muhammad. Hii ni maana ya kwanza ya neno ama jina Zainab. Na maana ya pili ni maana mashuhuri ambayo huwa mara kwa mara tukizungumza. Zainabu ni muunganiko wa maneno mawili, Zainun na Abu. Zainu ikiwa ni pambo na Abu ikiwa ni baba, kwa maana kwamba ni pambo la baba. Kwa hiyo ima aliitwa kwa kunasibishwa na ule mti mzuri wenye harufu nzuri na mandhari nzuri akawa ni Zainab, sawa. Ama Mtume akawa amemuita Zainab akikusudia huyu binti atakuwa ni pambo la baba yake Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhim afdalu salatu wassalam. Allahumma salli ala Muhammad. Sawa zaidi. Na hili linajionyesha katika maisha Bibi Zainab alayha afdalu salatu wassalam, kwani katika mambo mengi ambayo alikuwa nayo Bibi Zainab ambaye yakiashiria ni namna gani alikuwa ni mtu mzito katika jamii yake, ni yale yaliyojiri katika ardhi ya Karbala na baada ya tukio la Karbala. Pana ushahidi wa bwana mmoja siku hiyo baada ya Bibi Zainab kuzungumza maneno mazito mbele ya Yazid ibn Muawiya alayhi la'inullah. Mzee mmoja ambaye alikuwa yuko pembeni anasema kwamba niliona kila mtu akiwa analia, kila mtu alihamasika na kuhuzunika kutokana na yale maneno ambayo alisikia kutoka kwa Bibi Zainab. Bwana mmoja akajikuta akitamka haya maneno, bi abi antum wa ummi kuhulukum khairul kuhul, wazee wenu nyinyi ni wazee bora. Wa shababukum khairu shababi, vijana wenu nyinyi ni vijana bora. Hakuna wa kumlinganisha na yoyote katika jamii, katika upande wa watu wazima, ukitoa kuwalinganisha na familia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala. Wala vile vile katika rika la vijana, hakuna kijana yoyote katika jamii ambayo utakamsimamisha kifadhila na kijana kutoka katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Vile vile wanisaukum khairun nisa, wanawake wenu, wanawake wanaotoka katika familia hii ni wanawake bora, hawana mfano wa kulinganishwa na mwanamke yoyote katika jamii nje ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Haya maneno ni ushahidi tosha wa kile ambacho alichokuwa amekibeba Bibi Zainab, sharafu, tukufu na fadhila aliyokuwa nao Bibi Zainab salamullahi alaiha. Anazungumza bwana mmoja anaitwa Yahya al-Mazani, anasema kwamba nimeishi mimi karibu na Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam, Allahumma salli Muhammad, katika mji wa Madina, tena pembezoni kabisa na nyumba ya Amirul Mu'minin.
Kwa akina mama na akina baba, sikilizeni maneno haya. Anasema kwamba katika muda wote huu ambao nimeishi pembezoni mwa nyumba ya Imamu Ali, fala wallah, hata siku moja na hapa, ma raaitu laha shakhsan, sikupata kuwahi kumwona hata siku moja Bibi Zainab yukoje. Riwayati zinasema kwamba ilikuwa Bibi Zainab anapotaka kutoka aende nje, Imamu Ali, Hassan na Hussein walikuwa wanalazimika kuacha shughuli zao wamsindikize aende, na mara mingi alikuwa akitoka muda wa usiku ambao hakuna mtu yote anaweza akafanyaje akamuona. Amirul Mu'minin alisimama mbele, Hassan na Hussein wakachukua pande mbili za kulia na kushoto, hakuwa akionekana. Wala samitu laha sautan, na wala vile vile sikuwahi kuisikia hata siku moja sauti ya Bibi Zainab. Hii inamaanisha nini? Kama wafuasi wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuamrisha kama tulivyoona katika mazungumzo, katuamrisha, lakini pamoja na hayo akasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kadri muwezavyo. Inawezekana usiweze katika kiwango hicho, lakini pia usiwe nyuma katika kujibidiisha, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna sehemu muhimu sana kama sehemu ya malezi. Zainabu ambaye leo tunamtaja katika visa vingi na mambo mengi na mazungumzo mengi ambayo ukisomewa hutuba akizungumza Bibi Zainab unaona kabisa ni maneno ambayo hayatoki katika kinywa chepesi, hayajachanganywa na kusafishwa na ubongo mwepesi, si maneno ya kawaida. Hata Imam Zainul Abidin akamwambia ndugu yake huyu, wewe ni mjuzi ambaye hukufunzwa kama wengine. Pamoja na yote hayo yanaashiria ni namna gani Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam alikuwa na msingi mzuri wa kumlea Bibi Zainab. Hili ni deni. Hili ni deni kwa sababu ikiwa tunajinasibisha na hii familia tukufu, basi moja ya ishara nzuri ya kujinasibisha kwao ni kuyaiga na kujipamba na mazuri yao na kuachana na kila ambacho kitatutia dosari sisi uhusiano wetu na hii familia. Sasa Amirul Mu'minin anatuonyesha kwamba binti analelewa vipi. Inawezekana mazingira ya leo ni magumu kumlea binti kama ambavyo ilikuwa zamani, lakini usionyeshe udhaifu wala mapungufu yoyote katika kutekeleza wajibu huu, kwa sababu ni mustakbali tosha wa huyu mwanamke kesho katika jamii yake. Bibi Zainab hakuwahi kuonekana, maana yake alikuwa ni mtu wa hijabu, na hata kama alitoka pengine hawakujua huyu ndio Zainab kwa sababu alikuwa na hijab. Je, familia zetu leo zina hijab? Kuanzia wake zetu, dada zetu, mama zetu, watoto zetu wana hijab na wanafahamu ni nini hijab, wanajua umuhimu wa hijab. Sauti huyu bwana anasema nimeishi hapa pembezoni mwa nyumba ya Amirul Mu'minin, sikuwahi kuisikia sauti ya Bibi Zainab. Zainab hakuwa bubu. Hakuwa bubu kwa sababu mapokezi yanasema kwamba Amirul Mu'minin alipohamishia ikulu ya utawala katika enzi zake kuipeleka Kufa, Zainab alikuwa ni mwalimu wa kina mama akiwafundisha tafsiri ya Qur'an, nukuu na maelezo akinukuu akipokea kutoka kwa baba yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo Zainab si kama alikuwa ni bubu. Zainab alikuwa anazungumza, lakini yule bwana hakusikia mazungumzo ya Zainab. Je, stara hii ya mazungumzo wanayo ambao wapo katika miliki yetu, wanayajua haya? Mwenyezi Mungu ameiheshimu sauti ya mwanamke mpaka katika swala, kampunguzia adhana kwa sauti.
Asiitoe kwa sauti, na hata kusoma asitoe sauti ikiwa kuna mtu anaweza akasikiliza sauti yake. Vipi nje ya swala tusionyeshe heshima ya sauti ya mwanamke? Ulimwengu wa leo tunaishi na ulimwengu wa utandawazi. Karibia kila familia ina simu nzuri, ina mawasiliano mazuri, lakini moja ya msiba mkubwa ambao utakaokuta katika vyombo hivi vya mawasiliano ni sura za dada zetu na mama zetu, sauti za mama zetu na dada zetu zimetawala katika mitandao. Tuna dhamana kubwa ya kumfundisha Zainab katika familia zetu. Hii ikiwa ni kweli tuko na mapenzi ya dhati ya Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam. Allah. Si haramu kutumia hii mitandao, lakini dini inatufundisha kwamba kila kitu ambacho tunakifanya kina mlango ima wa halali au wa haramu. Hata hii mitandao kwa wote sisi, ima ni kwa wanawake na kwa wanaume, kuna mlango wa halali na haramu. Ni wajibu kila mmoja kujua WhatsApp yangu ama ni Instagram ama ni ipi, nitaitumia mlango upi ambao ni halali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataniridhia. Yeye pia anaweza akaitumia, lakini kufikisha ujumbe wa Ahlul Bait na sio kuharibu taswira ya Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam. Kwa hiyo ikiwa tunaadhimisha na kukumbuka siku ya kuzaliwa mwanamama huyu shujaa, tafsiri yake fupi kabisa inatakiwa tukumbuke na tuadhimishe mazazi yake katika nafsi za ndugu zetu kivitendo, ili Zainabu azidi kuishi na nuru yake izidi kutawala kivitendo katika vitendo vyetu. Hapa tutakuwa tumeitendea haki majlis ya Bibi Zainab na tutakuwa tumeitendea haki pia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam. Kwa machache haya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.